Wakazi wa kijiji cha Mtegu kilichopo wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wamelalamikia sintofahamu ya hatima ya zahanati iliyojengwa kwa nguvu za wananchi tangu mwaka 2006. Pamoja na kuchangia nguvu kazi, kila mwananchi alikatwa shilingi 50 katika kila kilo moja ya korosho kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa zahanati hiyo, lakini hadi sasa haijaanza kutumika. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa kijiji hicho wamesema kuwa licha ya kuahidiwa kuwa kituo hicho kitafunguliwa mwezi Septemba mwaka jana, lakini hadi sasa hakijafunguliwa. Wakazi wa kijiji hicho wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 35 kufuata huduma za afya katika maeneo mengine.
Kama una hela unakufa tu kabla hujapata huduma. Kwa hiyo sisi tunapata usumbufu sana. Hatuoni kama hili jengo litakuwa na unafuu wa kuendelea.
Mpaka sasa hivi naona vitu vya ajabu, mpaka leo hatujafunguliwa hili jengo. Sijui serikali wana mpango gani, na kama washachoka kutufanyia hivi vitu, basi waturuhusu hata tufanye guest. Tushafika hatua tumechoka.
Viongozi wa taifa mpaka mkoa na wilaya wajaribu kutufanyia tafakari juu ya jengo letu. Tumekuja tu tukaambiwa hicho ni kituo cha afya. Kituo cha afya mpaka leo hakieleweki kinakokwenda wala kinakorudi. Bado tumekaa nacho kama picha tu ambayo haina mlengwa.
Kadri ninavyojaribu kuzungumza kutaka kunitoka michozi kwa maajabu kama haya.
Naye mjumbe wa kamati ya serikali ya kijiji ambaye pia ni kaimu mtendaji wa kijiji hicho, Aziz Ismail, anasema kukwama kwa kufunguliwa zahanati hiyo kunasababisha hao kama viongozi washindwe kuomba wananchi michango kwa ajili ya miradi mingine ya maendeleo.
Sasa hivi tunavyoongea hapa mradi hujakamilika na wametuahidi, lakini hata mmoja anayeonekana. Ndugu mwandishi habari, nipende kusikitika sana wananchi wangu mpaka sasa hivi nilipo, yani wakuwa hawatuamini.
Tunafikia kusema haya si kwa kutaka, ni kwa uchungu ambao tunao. Mambo mazito tumeshayafanya, tumepoteza nguvu kazi zetu, tumepoteza rasilimali fedha, tumepoteza muda wetu mwingi tukihudumia jengo hili, lakini hatimaye mpaka sasa hivi ninavyoongea hakuna kinachoendelea.
Akijibu malalamiko hayo kwa njia ya simu, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba Abdalla Mfinanga amekiri kuchelewa kufunguliwa kwa kituo hicho, huku akieleza sababu iliyosababisha kuchelewa.
Kile kitafunguliwa. Sababu kubwa ni kwamba pamoja na kufunguliwa, sisi mapato yetu si unajua tunapata mwishoni mwa mwaka, lakini kipo kwenye bajeti na saa hizi kwa sababu tunakusanya mapato kitakamilishwa.
Eh, eh, ndio. Eh,
Pia vile vile tatizo lingine kubwa, hata zahanati zilizopo hazina watumishi.
eh,
Hata kuna nesi mmoja, sasa unamchukua nani umpeleke pale? Mojawapo ya vikwazo ni hiyo, lakini kuhusu kukamilisha, basi tutakamilisha within no time, muda mfupi ujao itakuwa imekamilika zahanati. Wananchi wa kawaida, ni kweli ilifunguliwa na Mwenge na diwani ana shauku ya kuona ile zahanati ifanya kazi, na hata sisi lengo la kuijenga ni ifanye kazi, sio iwe ikae tu. Lakini ukiangalia pale bado kuna vitu muhimu vya kuwekwa, sio tu kuweka nani, kumweka daktari na stethoscope, kuna vitu vingi. Of course mkuu wa mkoa aliyepita alipoona lile jengo ni kubwa akasema hata kituo cha afya kinafaa, na wao wakaashumu kwamba kile kinakuwa kituo cha afya, lakini kituo cha afya kina majengo yake, na kituo cha afya sio majengo. Kituo cha afya ni vifaa vilivyopo na huduma inayotolewa. Kwa hiyo tuna expect kuikamilisha. Na hivyo sasa hivi serikali imeanza kuleta watu wa afya, itafunguliwa, itapelekwa mganga na nesi watatoa huduma pale. Jamii usubiri wao wavumilivu katika kipindi hiki cha mpito, tukielekea kwenye kuikamilisha na kupata watumishi watakaoenda pale. Hatuwezi kufungua zahanati haina mtumishi ukasema tu umefungua. Hapana, tuna upungufu mkubwa. Unajua, katika eneo ambalo limeathirika sana wala vyeti ni eneo la hospitali kwa hapa kwetu, zaidi ya watumishi 50 na kitu waliondoka.
mm, sawa.
Kwa hiyo sio nani ndogo, sio kwa hiyo kuna zahanati mpaka zilitaka kufungwa kwa kukosa kabisa mtumishi hata mmoja, ikabidi na hata walibaki wakasema wa darasa saba nao wakaondoka, walipoambiwa wamejiendeleza hawakujiendeleza, ikabidi nao wang'oke.
Ah.
Kwa hiyo ukakuta tuna gap kubwa sana la watumishi.
Ndio juzi wametuletea watumishi 7 kati ya 10 walioingia 7 wako afya.
Sera ya afya ya mwaka 2007 inaelekeza kila kijiji kiwe na zahanati na kata iwe na kituo cha afya.